Nyonge ukinisaidia.
Siezi elewa kwa nini hatuwezi tu kupata mtu wa kutusaidia.
Hivi unasema mambo ya msaidizi kwa sababu nataka tu uzembee hapo eh?
Mimi ni mwanamke wa kisasa. Kazi yangu si kuenda jikoni kulia nikikata vitunguu.
Ah, haya basi, labda tunaweza kumtafuta huyo msaidizi.
Becky, nimeona unamshughulikia Juma sana leo. Una mipango gani?
Sijui unamaanisha nini Jane? Ni kazi yangu kumsaidia Juma.
Kazi yako? Siwezi kuamini. Umeshawahi kufanya kazi?
Jane, nipo hapa kufanya kazi kwa bidii. Na kama una shida, tuongee kwa wema. Jana umekuwa hapa kuniambia nazembea. Leo nikifanya kazi, unaniambia nimefanya sana. Unataka nifanye nini?
Bwana Juma, naomba radhi kwa jinsi nilivyokuwa. Nahitaji kushirikiana vizuri nyumbani.
Ni kweli mke wangu, Becky anajaribu tu kutusaidia.
Najua, nitaongea na Becky na kujaribu kufanya mambo kuwa bora.
Ukifanya hivyo itakuwa sawa. Unajua mimi nataka tu tuishi kwa amani nyumbani.
Naomba radhi kwa jinsi nilivyokuwa. Nimegundua kuna haja ya kushirikiana kuleta amani nyumbani.
Asante Jane. Tutafanya kazi kwa pamoja ili kuweka mambo sawa. Bwana, naona Jane anabadilika kidogo. Hii inaweza kuwa mwanzo mpya.
Asante kwa kusaidia Becky. Nafurahi kuwa upo hapa.
Tunapaswa kufanya kazi kwa pamoja, bwana. Na pia, natumai Jane ataelewa thamani ya kushirikiana. Sitakuwa hapa siku zote kusaidia, na hapo najua dadangu atahitaji kulinda familia yake badala ya kutafuta kijakazi ambaye anaweza kuwakosanisha.
Kweli, kweli. Na asante, Becky. Nafurahi kuwa na mtu kama wewe karibu. Unapendwa na wote.
Becky, hakikisha unafanya vizuri kazi hii. Nataka kila kitu kiwe sawa. Baba akifika apate nimepanga kwangu vizuri.
Nafanya kama unavyotaka, bibi. Kila kitu kitaenda vizuri. Baba, karibu nyumbani.
Asante sana mwanangu. Dada yako yuko nyumbani. Karibu sana ya nyumbani. Asante kijana wangu. Jane, karibisha baba nyumbani jameni.
Karibu.
Jane, hali yako nzuri leo? Hapa ni kwako na Becky na bwanako ndio wachangamufu kunialika.
Si kitu, hayo ni mambo ya kawaida.
Juma, hivi ndivyo mambo yanavyoendelea.
Tumekuwa na changamoto kidogo tu sana baba, lakini mambo yatakuwa sawa. Si unajua ups and downs za ndoa kawaida. Na mbona mnaonekana ni kama mna changamoto? Ha? Jane, hebu niongee na wewe nje sasa hivi. Jane, najua mambo yanayoendelea huko, hii ni tabia yako, lakini hii si sawa. Unahitaji kubadilika na kufanya kazi kama mke wa nyumba.
Mimi ni mwanamke wa kisasa. Siwezi kufanya kazi zote hizo. Becky ndiye mtu ambaye hakumaliza masomo, kazi hizo ni zake.
Hapa ni kwako, lazima ushiriki katika majukumu ya nyumbani. Hauwezi kuachia mzigo wote wenzako jameni. Na mambo ya masomo, kumbuka Jane aliwacha shule ili wewe uweze kuendelea, kwa sababu hatukuwa na pesa za kutosha. Sasa hivi unafaa kuwa unamsaidia badala ya kumdharau. Kwa sababu yake ulienda chuo kikuu ukapatana na huyu bwanako ambaye ni mtu mzuri, lakini ukiendelea hivi utampoteza. Tayari Juma anaonekana kuwa mwingi wa mawazo sana leo. Hata sikai tena. Sitaki kukaa kwa ya nyumba ukiwa umevaa ngozi ya kondoo kunifurahisha tu, lakini ndani zaidi una mambo makubwa sana. Mimi ni baba yako na ninakujua sana. Nimeenda, lakini hakikisha unajifikiria sana. Unialike vizuri siku ambayo utakuwa umeshughulikia mambo haya yanayoendelea hapa.
Hapo ndipo unapokosea baba. Si kwenda chuo kikuu kwa sababu ya Becky. Ilikuwa tu bidii yangu. Pili, mimi namlipa Becky. Na nimemsaidia ya kutosha. Mambo ya familia yangu wachana nayo. Naomba uondoke sasa.